Hi guys, mambo vipi? I hope mko poa. Welcome to another episode of The Inside Out. Nakumbuka kwamba hapa ndani this is where we get to kutoa stories zote huko nje. Yaani mtu akikuja hapa akiwa ni kama anajificha, tunatoa huko nje. Hata kama nimevaa black, leo tunaweka everything plain. Sijui kama tutaweka in white. I think so. I'm your host Jesara, ukipenda you can call me your typical village girl. And on today's episode we have one very interesting man. Unajua wengi pale kwenye mtandao mnamjua kama Shujaa Nelson na Matoke, lakini leo tunataka kujua mengi sana kumhusu, amekuwa wapi, maanake tumekuwa tukimuona, kuna wakati tulimuona sana pale kwenye kamera zetu na pia akakuja akapotea kidogo, lakini leo tumempata and we want to know more about him na tuambie amepotea wapi. Nelson, karibu sana.
Yes, asante.
Feel at home, hapa ndo nyumbani.
Thank you so much.
Uko ready tufungue tutoe nje ndani?
I was born ready.
Unaweza kuwa uko born ready, but hiyo ya kutoa kila kitu ndo hapo.
Ah, tutatoa ile iko tutatoa. Hatuna uoga.
Ah, okay.
Ndio.
Haya, sasa unajua kuna wale ambao this is the first time they are seeing you. They would love to know who is this guy. Nimesema pale kwenye mtandao wanajulikana kama Shujaa Nelson Matoke. Wengine labda kidogo hiyo jina inawakalia familia, lakini hawajashikanisha ni wapi walikusikia ni wapi walikuona. Maybe utueleze kidogo about Nelson.
Yes, naitwa Shujaa Nelson Matoke. Nimezaliwa Kitutu Central, Kisii County. I'm from the Matoke family. Ile moja maybe wengine mmesikia. I'm the last born to Mr. Christopher Matoke. Mamangu anaitwa Helen. Nini tena yeah.
Ime hapo hiyo ndo Nelson.
What else?
Tell us about your background.
Yeah, nilianza shule Genesis Preparatory, nikaenda PES, nikaenda St. Mary's Mosocho, and then nikaenda Maranda High School, nikamaliza Kisii High School, and then I joined USIU, and then nikasafiri kidogo, and now I'm back in the country. Yeah.
Ah, okay. Ukiwa pale USIU ulisomea nini?
Niko na masters ya international relations na niko na bachelors ya international relations. Yeah.
And then now immediately after umemaliza USIU ndio uliweza kusafiri.
No, nilitoka hapa kabla nimalize bachelor's degree. I had one semester na internship. So nikasafiri venye nilipata chance. After around 2013 nikarudi kumaliza bachelor's. And then after nilimaliza nika enroll masters. It's taken me some time, but yeah, nimemaliza.
Oh, that's amazing.
Yeah.
And maybe unajua hapo kuna hii wakati tulikuja tukakuona sana kwenye kamera zetu ukiwa pale unafanya ukiwa pale kwenye ngoma. You get, tumekuona pale kwenye music umefanya na kina anaitwaje kijana mkorofi sana. Mimi nitamuita ni mkorofi manake ni mkorofi sana. Anajulikana kama DJ White. Asitusikie. And I thank God he's not around sababu angekuwa ameshaingia hapa ndani kwa set. But yes, tulikuwa ukifanya pale ngoma na kina DJ White. We ni msanii, ulikuwa msanii ama bado we ni msanii hadi saa hii?
No. DJ White ni msanii, but mi si msanii. I have friends who do music, wengine wana act, so sometimes I'm passionate about entertainment, so napenda kusupport watu. Most of the time nikijipata studio, waniambie rusha mistari mbili tatu, siwezi kataa. But deep down, DJ White ndo musician, and he's been a friend since class 5. So maybe watu wengine ni kama hawamuelewi, but to me he's been nice
Oh. Why are you saying watu hawamuelewi?
because I see a lot of squabbles online, but hiyo tunaachia Mungu hainihusu, you know?
Inaweza kuwa the other way round. Inaweza kuwa ni yeye ndiye haelewi watu.
Yeah, he might be the problem, but sasa tunaachia Mungu, you know? Sa, vitu vingine since sikuangi hapo, I cannot speak on behalf of somebody.
Yeah.
But on my side, he's been a true friend since class 5.
Yeah, true.
Actually, yeye ndio alinipea cell phone yangu ya kwanza.
Ah.
Ilikuwa 2000.
Aha.
Ilikuwa class 7.
Yeye ama wewe?
Yeye walikuwa na duka ya simu pale town.
Aha. Aha.
So sijui alifanya aje ukarabati akanipea simu. Ilikuwa NEC. Eh? So he's a true friend to me.
Mhm.
And I'm sure if people understand him more, si mtu mbaya sana. You know, yeah.
Okay. Nice. Tukiwa bado hapo kwenye music, unajua kwa hizo ngoma you guys you did hiyo ngoma inajulikana kama Mada and the other one ni Mwanyagetinge.
Yagetinga.
And unajua kwa hizi ngoma it's not like ulikuwa unaimba verse mzima. Ni kama ulikuja hapo ile design ya DJ Khaled the way anafanya, anakuja tu unarusha tu jina yako, you just do 1 2 3 and then umepotea.
Ni juu sikuwa na kitu ya kuimba. Unajua wanajua kuandika wale ya kama hiyo mada ni ilikuwa inspired na Forever Young.
Aha. Mhm.
Yeah, respect kwa Forever Young.
Yeah.
You know, wao ndo wametusaidia anakuambia punguza hii, fanya hii. Mimi si musician, but juu niko na passion nao, ni marafiki zangu, sometimes najipata mahali.
Mhm.
Yeah.
So tuseme hiyo to you it was having fun. You love music.
It still is. It still is. Hata after hapa, hopefully, who knows, tunaenda studio.
Mhm.
But it's nothing serious.
Ah.
Tumetoa nyimbo na Migi, Babu G, but it's all fun, but iko na message.
Mhm.
Yeah.
A nice one. Tukiwa bado hapo kwenye the entertainment scene. Kuna hizi wakati tulikuja tukasikia about we have Gusii Nation TV and tukifuatilia hivyo kidogo kidogo pale behind the scenes tukapata information kwamba you are the CEO of Gusii Nation TV.
Sasa hapo kwa CEO sijui, but I was a part of it.
Aha. Aha.
Like I said, nilianza entertainment na kina Samora, Osoro, Kemunto.
Mhm.
So at some point watu tuka branch out.
Mhm.
But it's all, hii vitu yote ilianza na Ndizi TV.
Mhm.
90% of all these actors na nini ni either Ndizi na Ota Studios.
Mhm.
Kama unakumbuka Ukiondo walikuwa Ota, Hari, Osoro, Wakamaj na kina.
Yeah.
So mimi I was just a joyrider.
Mhm.
In between I made friends, nika meet partners, but I was just a part of the production team. Siwezi sema I was the CEO.
Mhm.
Ni tulikuwa tunashirikiana kufanya job, you know?
Mhm.
Yeah.
Alafu unajua kulikuwa na rumors zilikuwa zinasema Gusii Nation TV ulimfungulia mwanadada mmoja ambaye alikuwa pale kwenye Ndizi TV, tulimjua pale akiwa Ndizi TV, the best actress ever. Ukakuja alipotoka pale Ndizi TV, kasemekana ulimchukua ukamfungulia Gusii Nation TV. I'm talking about Kemunto the actress.
So that's not the case.
Mhm.
Hiyo channel, the original name ya channel ilikuwa jina yake.
Mhm. Mhm.
By the time na join hiyo Gusii Nation, I think she had like 800 subscribers.
Mhm. Mhm.
So ni jina tu tulichange, tukachange. Like I said, it got to a point mahali Ndizi TV ilikuwa bigger than everybody.
Mhm.
So some of us took a branch out. No personal, hatukuwa na anything personal. Somehow tuli branch out. So ni yeye alichukua jina yake akaichange kuja Gusii Nation.
Mhm.
Maybe it was my idea to come up with the name, but channel ni yake.
Mhm.
Ilikuwa literally ilikuwa jina yake. So I guess yeye ndo labda CEO, I don't know, but you know.
You know, and also there's a time tulikuwa tunasikia kwamba wewe na yeye mko pamoja. You guys are a thing. Hiyo wakati ndo mnafungua Gusii Nation TV, ndio kazi inaendelea kupigwa pale, tukasikia kwamba kidogo kidogo hapa huyu Matoke pamoja na Kemunto, yani it is a family business.
Tena tunarudi pale. Ukiniuliza, Kemunto is somebody I respect.
Mhm.
Siwezi ongea story za relationship sana juu ni vitu personal kidogo, but kikazi ni mtu alikuwa anajituma, na hii haina disrespect to anybody.
Mhm. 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 Mhm.
Mtu ako focused na I believe up to date most of the things zenye ameaccumulate, I have nothing to do with it.
Mhm. Mhm.
Ni mwanamke tu anajituma kivyake.
Mhm.
So tunaweza kuwa tulikuwa na, you know, maisha personal, but on the professional side I can tell you ni mtu anajituma na ni mtu mpoa na hana ubaya.
Guys, this is Inside Out. Lakini ni kama kwa leo huyu ameamua hiyo iko inside ibaki kwa inside.
Si inside, Ni nini unataka kujua?
Umekataa isitoke. Hiyo part, you and Kemunto. Was there anything, was there more than just kufanya kazi pamoja? Ama bado iko, unajua inaweza kuwa inaendelea.
No. As we speak, she's somebody I truly respect. Na nikiangalia mileage alileta industry, actually after a step back, it's watu wamekuwa na changamoto kiasi bila yeye. But mambo ya relationship, like I said, ni vitu personal.
Ilikuwa, lakini for now haiko. No, I asked you tukianza. Uko ready kutoa kila kitu?
Niko ready, ndo nakwambia. She's somebody I respect. Ni mtu tumework pamoja for so long na ni mtu anajituma. Mambo ya kuwa pamoja sasa hiyo labda umuulize. But I know that's something kind of personal from my side. Ni vitu labda yeye anaweza kupea opinion. But like I said, tumwangalie kikazi. Tumwangalie kikazi, ni mtu ameinua industry na ni mtu tangu hajakuwa active kwa industry sana. Na umeona kumekuwa na gap.
Yeah.
So hiyo maneno ngine, ni maisha.
Ni maisha, it's life.
Ni life, yeah.
Guys, tukisema it's life, you guys mnaweza kuwa mshapata majibu yenu because me I already have my answer. Tukiwa bado hapo kwenye Gusii Nation TV, siku hizi ni kama there is nothing going on hapo. Ulitoka ukaiacha huko ama what are the plans sahi?
So unajua, I'll talk about the industry at large. Like I told you guys, Ndizi TV ndio imezaa hizi channel zote. All these small channels you see, it's either mtu alifanya kazi Ndizi TV ama alifanya na mtu ama aliibia Ndizi TV. So at the moment we have a little crisis kwa hii entertainment industry yetu ya Kisii. Na shida tuko nao ni watu walikuwa wakubwa. People build personal brands. Saizi sometimes kiburi inafanya ikuwe ngumu watu kushikana, but hizi channel zote haziwezi survive kama tuko divided. So intention yangu kuingia kwa industry ilikuwa kuunite people. Nikagundua somehow hizi sects ndogo zinaanza kuleta divisions unnecessary. So I pulled back, nikaachia wenye industry. Kuna Osoro, kuna kina Hari, Okiondo, Kemunto, Samora, kina DJ White, wao ndo watupee direction. But we have to harmonize. Ukiangalia it's been 5 years, movie industry imelegea sana.
Yeah, true.
And that's the reason. Juu unapata huyu ana kiburi, huyu ako, kila mtu ni brand kivyake. Na wamebuild their personal brands, zimekuwa so big, kiburi yao haiwaruhusu kurudi backward. But hopefully, who knows, Mungu yuko. Yeah. Maybe. And if we have to get back, then we have to come back under one umbrella. Juu tukirudi tena separately, hizo shida zitaendelea.
Yeah. Okay. Nice one. Tukiwa tumetoka kwanza pande ya entertainment kidogo, there is something else that most of us tukwa tunajua, na pia najua kuna wengine wenu pale nyumbani hamjui, but this is something that we came to realize you are passionate about. I'm talking about football.
Yeah.
There's a time there's someone who told me kuna time ulikuwa you are a footballer, you used to play in the US, na pia ni kama kidogo there is a connection yako wewe na Shabana.
So mi nimecheza Shabana.
Ah.
Nilikuwa Shabana Academy tangu nikuwe 6-7 years.
Aha.
Nikatoka nikiwa 12.
What do you mean 6-7 years? Kwani Shabana ni ya lini?
Shabana ilianzishwa in the 80s, 81 huko na Dogo Khan. Around 79 na 81. But sikuwa nimezaliwa.
Mhm.
But nimeanza kucheza in the 90s Academy. Then nikacheza high school, university.
Yeah.
Then sasa nikarudi Shabana ikikuwa Division 1.
Mhm.
Nikacheza 2013. Apart from that, nimecheza on scholarship nikisoma America huko.
Mhm.
Nilifanya political science, but nilienda on a scholarship.
Mhm.
So nimechezea club America huko. Na nimekuwa kwa management ya Shabana for so long.
Though chini ya maji, but wenye wanajua wanajua.
Mbona chini ya maji?
Because some of us hatupendi kukua juu ya maji. You know, some things we prefer just to do them, tuachie Mungu. Because unaona hii ni passion, sikuwa na point ya kuprove anywhere.
Yeah.
But the management knows na wenye wanajua wanajua kazi tumefanya. Maybe when the right time comes watasimama waongee. But I've been active na Shabana both kwa management. These players are my friends, ni watu tumecheza nao, so yeah.
Unajua kuna term fulani umetumia, umesema nilikuanga, meaning hiyo ni kama ni past tense.
Oh yeah, sasa tushazeeka.
Saizi hauko kwa Shabana.
No, niko, but not as a player. Now I'm in the management.
No, you okay.
Not active per se, but you know, I follow up everything. Usaidizi yangu ikihitajika every once in a while, because sahii imestabilize, you know, unlike kitambo wakati ilikuwa na turbulence.
Yeah.
So yeah.
And you know we have most of these young men wenye wanaangalia Shabana wakicheza, unapata kuna mtu ako na talent na anatamani kuchezea Shabana. Maybe unaweza waeleza wanaweza fanya namna gani ndio waweze maybe kujoin Shabana Club.
Well, yeah, that's a good one. In anything you do, mi najua consistency is key. Number two, hard work. Hata ukuwe na talent, kuna God-given talent, without hard work and consistency itakuwa ngumu kuachieve results. So kitu mi naweza ambia watu, tuko internet era, mahali kuna unaweza enda YouTube, you learn from the best. Unaweza ona Cristiano, uone, you can learn all these things na uzitumie to your favor. The advice niko nayo kwa upcoming soccer players ama football players, number one, consistency, discipline, nurture your talent, avoid mihadarati na pombe, sad to say, na avoid wanawake wengi.
Ah, sasa wanawake tumeingilia wapi kwa footballers?
Yes. No, because it drains energy in anything you do. Hiyo sport ni kitu ina need a lot of nini, dedication, sincerely. So sisemi usikue, just have one woman. And
No, unajua, let me tell you. I find it funny every time mse akitaka kuadvise the young men, mbona mnapenda kutumia the term avoid women? It's very hard ama rare kusikia mwanamke nimeambiwa aje avoid wanaume wengi ama avoid wanaume.
But
Kwani sisi ni wabaya?
no, mkiwa wengi nyinyi ni wabaya.
Unajua, let me tell you. It's not about kuavoid wanaume, kuavoid wanawake wengi. Hiyo kama iko kwa damu yako, iko kwa damu yako. There's nothing you can do.
True. Then I'm sorry. I've seen the mistakes watu wengine tumemake kama other people. Just if you're not disciplined, hawa wanawake wote they take energy and time. Hiyo ndo ukweli. Huwezi malizana pale uende pale tena uende ucheze mpira. It doesn't add up.
Why? See, you have the energy.
From where? Hiyo energy uliacha pale, hiyo mpira ni ngumu, trust me. But that's my opinion.
Yeah.
If you just stick to one lane and then kuwa disciplined, nurture your talent, watch videos. Siku hizi there's everything online. You don't really need people. Just do your research na ujitume. Yeah.
Nice. And guys, mumesikia, avoid miadarati, avoid wanawake wengi, avoid, be disciplined. Hiyo ingine umesema ni gani?
Jitume.
Ujitume.
Consistency.
Yeah, consistent. Usikuje uanze kulia hapo unasema, "Oh, I want to join Shabana, I want to join Shabana," but ukiangalia all the four things that tumeambiwa, none of them una apply. So make sure you do that. And now, you've been in the US.
Yeah.
Now you're back. Are you back fully ama umekuja kidogo then upotee tena?
I'm not back fully. I'm trying to transition. Juu niko na biashara huko. And I'm trying to set up businesses here. So itakuwa ni transition maybe a 6 to 8 months. But I've made up my mind. I'm coming back home. Nitakuwa narudi kuvisit, but nitaishi hapa because I believe it's time.
Okay.
Yeah.
Before I even get to ask you what I wanted to ask, how is it having business US?
I mean, it's tough like anywhere, but there is more opportunities. Kuna grants, kuna loans, kuna, so it's a little easier But still, like I said, you have to be consistent, lazima ujitume. And in America, honesty and integrity in business is what takes you far. So people buy people, they don't buy products. So kama uko honest and you have integrity, I think hata hapa Kenya iko hivyo.
Yeah, iko.
Over time, si ndio? Yeah.
Between huko na hapa nyumbani, which one do you think iko easier?
Ukikuwa na capital, Kenya kuna more opportunities. But sasa capital inatoka wapi? You know, the hardest thing in Kenya ni ku come up na capital. But without capital, America is 10 times easier. Yeah.
Okay, nice.
So yeah, a plea to the government. Ukiona biashara mbili tatu zimekuwa successful, you guys have their bank accounts. Mnaona venye wanaingisha pesa ikitoka. Offer these people grants and loans. Let them thrive. Yeah.
Guys, mumesikia hiyo. And now, well, when you were introducing yourself, ulisema about your family and you mentioned, ukasema yule ambao umejua labda jina yako ya mwisho, that is Matoke. Na unajua most of us sisi maybe the Abagusii tukisikia jina Matoke inaingia akili inaanza kugonga tu politics. Hiyo najua hiyo jina ni watu wa politics, politics peke yake. Wewe pia uko interested to join politics?
I was born in the political family. So I've been sincerely tangu nizaliwe nimekuwa kwa siasa.
So it's something that runs in the family.
Yes.
Kutoka kwa baba.
Mzee. Actually, kama si jina ya huyo mzee, wengi wetu tungekuwa Very, very.
Ingekuwa very hard.
Hii dunia ni ngumu. So tunashukuru Mungu huyo mzee alipiga kazi yake akatupea platform. Hopefully pia si tuta protect hiyo jina and we pass it on, but it's really hard, keeping up. But we're trying and we're in there. Yeah.
Nice one. You know we are tumekuwa used na jina Charles Matoke when it comes to politics, and now I think umesema pia wewe you are interested, unaingia pale. So very soon when it comes to politics it will be Charles and Nelson.
Now, I don't know about that because sincerely we share different ideologies. He's my family. Yule ni ndugu yangu nafata.
Yeah.
He's somebody I respect. He's somebody I look up to. But ideologically, we are kind of different. Kidogo tu. So we are in this together, but kila mtu anajipigania for now.
Okay.
Yeah.
With him in 2022 tulikuwa, he was in the gubernatorial race enye alifika pia akaamua kudrop to support the other person. Now 2027, are you running for any seats?
Sasa hiyo tutaachia Mungu. One thing I know, no, I have my mind made, but there's a lot of factors hapa katikati zenye kitu najua ni na promote Omogusii unity.
Uja decide bado? Uh-huh. Mhm. Mhm.
It's whatever we do going forward, we have to be united as a community because that's the only way national government itatupea recognition.
Mhm.
Otherwise saizi it's individuals ndo wana benefit kwa gava, not a community. Tunataka tufike mahali ukitaka kuongelesha community yetu, you go to one person, anakuja anatuambia venye kuko, na ile kidogo tunapata we distribute it equally and with equity.
Mhm. Mhm.
So sijui kama nime
Yeah, and don't you think if ukijoin politics maybe it will affect your brother's campaign ama maybe campaign yeye mwenyewe it will affect yours?
acha nikuulize, sister yako leo amekula nini?
Mm-hmm. I don't know.
Sasa hata mi sijui brother yangu amekula nini.
No, but una mm, yeah.
Hivi ndio kuko. He has a family, right? I have a family.
Mm-hmm.
Sasa si unajua kila mtu ana hii dunia tunatafuta.
Mm-hmm.
Nikikwambia ati nitaketi nimngojee, I'll be lying to you.
Mm-hmm.
One thing I know, I'll never cross his path.
Mm-hmm.
Siwezi mkosea, siwezi, like, I'll respect him like the brother, big brother that he is.
Mm-hmm.
But pia mimi, it's time that I feel like I need to champion my own way.
Mm-hmm.
And like I said, followers wangu si followers wake.
Mm-hmm.
And whatever he stands for, our ideologies are kind of different, approach yetu ni tofauti.
Mm-hmm.
Our community social responsibility zetu ni different. So I feel like over time, unajua pia watu wanaweza mchagua na wanichague, kwani kuna shida?
Hatuombi kiti same.
Oh, at least you've made something clear. Oh, Kiti same.
Yeah. Nitakuwa kwa siasa, sijajua naomba nini, but for sure siombi kiti yenye ndugu yangu anaomba.
Na umesema ni 2027.
Yes, na siko Kenya Kwanza. That I can make it clear. Mimi niko na Fred Matiang'i na niko na community. You know, those I just want to make it clear, but I respect my brothers. Ni watu wameni grow, wameni nurture, and they still support me. They just don't support me politically. Yeah.
Speaking of Honorable Matiang'i, niliona pale kwenye mtandao, your page, when akiwa pale US, you guys, niliona you are there pia wewe, so you fully support him, uko nyuma yake.
Oh yeah. Si ni watu ya mkono. Period. The whole point is there's power in unity. It's just beautiful when people who share the same heritage, same food, same taboos, same everything, mkishikana tu. And actually venye mmeona tangu tuanze kuchampion hii kitu, gava imeanza kuleta vitu mob kwetu because they are scared of the unity. Hakuna kitu ingine inawascare. So whether ingekuwa ni wewe ndo Wakisii wameamua tukue nyuma yako, ningekuwa nyuma yako. The main aim, Omogusii unity. Yeah.
Nice one. Alafu kuna there this thing, I don't know if ni mimi peke yake nime notice ama some of you maybe mmekuwa mme notice, most of the guys when they go abroad, wakirudi wanarudi wakitaka kuvie. Ni nini yenye iko huko yenye inawasukuma mna feel like when I go back home nataka kuvie for a certain seat?
Okay.
Ukiwa hapa maybe hakuja kuwa na hizo idea, tujasikia unataka kuvie, but the moment you guys you go, mkirudi tunasikia, "Eh, huyo ni mheshimiwa."
Well, wengine wetu mainly it's been 15 years tangu nitoke hapa. Sijawahi omba kiti. Reason this time nimekuja nataka kiti, nimegundua nobody can relate with my ideologies like I do. So mi nataka nipe the people, kuna vitu si mlinituma nje kwa, unajua hizi visa pia tulichangiwa ticket nini. So nimeenda nimejifunza vitu. I just wanna bring them back home. Na hizi vitu tumetry kutumia other leaders ndo tufikie wananchi, tukagundua mtu akifika pale it's their way or the highway. So me si need, I don't need a middleman. I want to go straight to the people. Wakiniambia ningoje, ningoje. Wakiniambia natosha mboga, tuanzie hapo. Yeah.
And I said, and now you as Nelson Matoke, now that you're based in the US, what makes you think that you understand ama you can resonate with what the people kwa ground needs?
First off, 90% of my life is based here. Niko so current hata nikikuwa mahali niko because marafiki wangu wote wako hapa, kila mtu. And number two, I have businesses here. Na niko na, and I see the daily struggles of people because like I say, wakati, okay, last election kuna, si umesema ndugu yangu alikuwa anaomba kura?
Yeah.
Kuna watu walienda the other side na wakatuambia it's my democratic right, wacha. After kura the same people wakarudi wanataka usaidizi. Nilikuwa nawakumbusha enda kwa yule mwenye mlienda mkapea kura. You know why? Because si kwa ubaya, sometimes kukua kama hii America in my opinion is bittersweet. Juu ukirudi some people think ni unajifanya, some people think ni umeenda ukaangukia do, sasa you think you are, but the truth is ile nchi iko number one kwa dunia in everything they do. America is number one in the world. Sisi pia tukienda huko tumelearn vitu. Nimelearn the importance of time, honesty, integrity. Kuna vitu tu nimelearn zenye na feel na naona hizo vitu zina lack hapa na zina derail development. Hatuna shida kuchoose any leader afanye hizi vitu, but sometimes it's only us that understand juu tumekuwa, we have, unajua nimekuwa in two sides of the world na si kujifanya.
Yeah.
So I can compare. Naweza kuambia wale wanafanya hii na hii, then tobekera tirigoro, the better one goes. So actually leaders, if in all honesty, economy ya kama Kisii, Gusiland, inakuwa run from America.
Yeah.
Mulifungiwa TikTok one day. Fungiwa hapa America, walifunga TikTok.
Wakisii wangapi walilia kwa mtandao? Si kwa ubaya. Most of the money enye ina run Kisii na Nyamira County inatoka America. Mbona hamtupei credit? Sincerely, watu wangapi sahii wanatumiwa dola? Remittance za Kenya, like, it was in billions. Siwezi jua the actual amount, but we send a lot of money to this country kutoka America. Kwa nini tusipewe hiyo recognition? Number one. Number two, hiyo pesa hatukuokota. Nasikia wengine wakisema sijui tunaosha wamama, sijui tuna, yes, hizi job ziko, but there is more to it. Kuna job more. I know a lot of, unajua Wakisii wengi wako so successful na hawajawahi fanya hizo vitu. Wengi sana. Wengi. Like, it's mind boggling. Why can they be given? Juu pesa yetu nao mnakulanga na mkichukua, mnaichukuanga tu, mkipata tena tunakuwa mafala. Sasa shida iko wapi? Kwa nini kama unaweza kula do yetu, kwa nini uongozi tukiomba, why flip the coin?
Umesema Kisii na Nyamira ina run na dollars.
Ah, dola ina run hizi county. Hiyo kama mnajua.
Kwani mnatumia kina nani hapa? Because mimi situmii.
Sasa labda wewe. Nitakwambia hivi, Nyamira na Kisii County.
Aha. Kama si dollars.
Funga TikTok tu 24 hours na Facebook. Wacha hiyo na hii World Remit na Sendwave. Watu watalia, rent hazitalipwa.
Eh?
Nyanchwa.
Ayeye.
Rent zitapita nje.
Speaking of that, umenifanya nimekumbuka there's this song. Director, this song inasema Nyanchwa.
Uncle Styles.
Uncle Styles. You've heard of that song?
Mi sijui.
Getoge konge che bamenyete Bosongo, igari Nyanchwa siteti che chisonko, timbari gosoka gose bagende barigi.
Aha. Hiyo sijaisikia, but nilisikia ile ya Kamutu webisiba amete. Siku hizi yarenge gosenye mwembe, bono Nyanchwa tore. Hiyo nimeisikia.
Kwani what is it about Nyanchwa?
So Nyanchwa ilianzanga ni maakta wengi walikuwa wanaishi huko, the main ones.
Akina Osoro.
So unajua hiyo traction juu watu wengi walikuwa wanaenda wanashoot huko, you know, people talk. And then unajua kwa hii industry, young people wengi wakionekana place moja, people are gonna judge. I know these people on a personal level, watu wengi wako very serious ukiwajua, but ukisikia ile vitu watu wanasema huko nje, it's sasa na, since I know these people personally, mimi naona tu tuko sawa. Nyanchwa ni narrative, sister. Ni narrative tu walisema, togwetia ase chisonko chimete kiang'o. Ni watu tu walileta vibe, maakta wengi wako huku. And then ikaenda na wave, but it's nothing serious. Yeah.
Lakini hiyo ya Nyamira na Kisii imeshikiliwa na dollars, monto mere Sendwave. Ese gochaga.
Aye bono evideo buna okobeka, gokorora omonto bwa America olaikiri, mobori ng'aki edora. Nanya konyora. But in all honesty,
why will they go and you are here?
And these people are generous. Oenje ngokora mpaka tukwane.
Oh, guys, mimi.
Na watu wako generous, by the way.
Yeah.
Yeah. Si watu wabaya.
Nice.
They are nice. You just gotta have a project at hand na honesty kidogo hivi.
Lazima mtu akuwe na project.
Okay, well, sincerely, why not? Hakuna mtu ako na pesa ya bure ya kukupea. Just have something and kungekuwa na njia ushikane na Muamerika mkuwe business partners. Yeah, atafute pesa, u run operations. Shida ni hata ukifanya hata na auntie yako, pesa inapoteanga. Mogotorora matimbe style gitu, you know. So na sisi over time tukazoea, sasa afadhali tushikilie hiyo do.
Speaking of that, you know, we are, and let me just use this term, Samabani. We have had a lot of Samabanis complaining. Wanasema ati wamekuwa wakituma pesa, there is nothing this person mwenye wanatumia anafanya, ama maybe wamekuwa washed.
Hiyo ni ukweli. Tunaitanga character development.
Imekuhappenia?
Mara mingi.
Ai. Hivyo Nyanchwa umelipa rent?
Ni hatuwezi sema wenye tulilipia, but ni normal. Ni normal.
And you are still willing, utajipata tena umetuma?
As a corporate social responsibility, yeah. But si, kama mtu ni upcoming anahitaji support, tutamsaidia. Hakuna shida. No strings attached.
Sasa tusha, yeah.
Lakini bado unajua character development hata kama umezoea hiyo kitu unaweza tandikwa na ingine tena.
Ishaisha. Sisi wametu True. Lakini ile wametu atusokosira bako mwali bono kende nke.
Before tuingie sasa hizo stories hapo kwa character development, let me just ask moja about this political side because it's openly that you support your brother fully. Sababu umeisema hapa na umeiweka wazi, you support him fully. What about him?
I don't know. That's a question.
No, you, we ni brother yake, mumekaa chini mumeongea, you can tell.
Politically, no. But family wise, najua niko sorted. Nikuwe na shida, nikuwe na emergency. Yeah, najua deep down. Hiyo. But kisiasa, since I'm on the other side, sijai take time kujua what they are doing. And this is politics, who knows? Sometimes wanaweza simamisha hata mtu kwangu anipeleke mbio. Ni siasa, it's nothing serious, but in tukiongea as a family, sincerely they've been nice to me. Hiyo nitakwambia.
Na wakiamua kusimamisha mtu mwingine kando akupeleke mbio, are you sure
Sasa si tutapelekana tu mbio, mwenye anashinda apewe. Sasa utafanya nini? Juu mimi lazima ni No, no, no.
hautaweka kwa roho?
Ni siasa. Because if I'm on the other side, what do you expect? Sincerely, it's politics.
If you're on the other, if my sister will be on the other side.
Wetangula na Wanyonyi hawako pamoja. Na si maisha inaendelea.
Unaleta kidogo kutoka huko na mimi tunaibiana siri.
Ah, double chance.
Tunaibiana siri hapo tunajua.
Inaitwa double chance. Wakikosa pale nitapata huku. Na vice versa. Wakipata pale nikose, ni double chance.
Okay. And now turudi kwa hiyo story ya Nyanchwa and Sendwave and all that. Kuna stories mingi sana za character development. So sijui when it comes to you, wewe ndio umepiga wengi character development ama ni wao wamekupiga character development?
Wewe unajua nini?
Ah, no, no, it's not about what I know. It's you, wewe ndio unataka utuambie.
Well, sijai kuwa na intentions mbaya kwa mtu. That's one thing I know.
Hakuna mtu anakuanga na.
Sometimes I might do wrong things ama things wrong, but sijai toka kwa nyumba nikisema naenda kupunish nani. That has never happened. But sometimes due to circumstances maybe mtu na overreact ama you know, na kama kuna mtu nishaikosea mnisamee, sina ubaya. Hiyo ndo ukweli. Sikufanya kukuumiza because if I did, no, that's not me, siko hivyo na mnanijua.
But ulifanya hivyo ukiwa wewe.
But I don't even know what I'm talking about. Juu ninasema in case.
In case.
Juu kuna watu of course labda huwezi jua, hii ni dunia, hatuko perfect. But sijai toka kwetu nikienda kuhurt mtu hiyo.
And now udaku sasa. Ha.
Ongea.
Ah. I don't even know how to say this ama how to ask this. But guys, hii ni udaku na lazima tupate jibu kutoka kwa Nelson mwenyewe. Aya, inasemekana kwamba hivi Nelson, wewe ndio umepiga wengi character development because inasemekana when you have a couple of baby mamas.
Hao wako.
Aya. I was right. Hao wako.
Sijui kama ni character development lakini wako.
Wangapi?
Najua hatuwezi hesabu watu kama kuku.
No, si kuhesabu kama kuku. Ni kama mwalimu akiingia class anasema students wangu ni namba fulani.
Wako. Sasa siwezi sema baby mama ni wangapi, but niko na watoto. Na hao watoto wako na mama zao.
So you guys, you do co-parent?
Yeah, most of the time. Well, I'm married, by the way. Niko na bibi na niko na watoto wawili kwa familia. Lakini hapa nje ndiroko kuna yabo hata. It's okay. You know, ni maisha tumepitia, siwezi kuda, like I said, we are not perfect.
Yeah, true.
Niko na watoto nje. Wote wenye najua nachunga. Yeah. Wote wenye najua nachunga, na kama kuna mwenye sichungi, trust me kuna sababu.
Hujui.
No, hakuna mtoto wangu mwenye sijui. Not unless, hiyo ndo ukweli ya Mungu.
Uh-huh.
I keep tabs on where I've been.
Mhm.
Yeah. Na try mahali naweza.
How is it like co-parent? Juu unajua uko mbali, watoto wote wako huku Kenya.
Yeah. Mpaka wale wenye wamezaliwa huko wako hapa.
Eh, hadi tena. Okay. Anyways.
Nimeoa huko.
Aha.
Lakini watoto tulileta hapa.
Okay.
Ndio wa learn culture ya Kenya nini. But kuna wenye pia nilipata hapa kabla nitoke.
Kabla utoke. Hebu tueleze how is it kuco-parent, sababu unapata most of the people wanasema it's very hard.
No.
Maybe kwako ni tofauti.
Well, kwa hii era yenye tunaishi ni ngumu.
Mhm.
Juu ngumu. Jua msichana pia ako na maisha yake na lazima uheshimu hiyo.
Mhm. Mhm.
Na unajua zile miaka za kucall shots kitambo kibuda imeisha.
Mhm.
So siku hizi ni una respect space yake, una respect space. As long as mtoto anaenda shule ako, ha? Na unajua hizi vitu si ati tulikuwa wabaya, ni zili happen and we cannot run away from it.
Yeah.
Sitaki nichungiwe watoto. So on the parenting side, I believe wanawake wa Kisii hawana noma. Kagara na bulende ngibolete nabo. Lakini hii maneno ngine kila mtu ako kivyake. Like kila mtu ako na, you know, let people be people.
Mhm.
Yeah.
And tukiwa bado kwa hii story, do you ever regret kuwa na watoto nje? Ama kupata watoto alafu mkakosana?
No.
You feel like I have my family here, this is my wife, niko na watoto, watoto wangu wako huko nje. Does it ever una feel maybe ume regret?
Well, sometimes I feel kuna vitu ninge avoid just as a human being, but sijawahi rudi back niseme, oh, I wish now.
Mhm.
Once kitu imehappen, you just pick up yourself and unaanguka nayo. So utadu, because hizi ni vitu huwezi reverse. Si kitu nitasema, oh, sasa sitaki huyo mtoto.
Mhm. Mhm.
No. But if like I told you guys, ingekuwa poa, wengine wetu we were in the social circle for too long, maybe tulikuwa watoto sincerely, juu tulipata watoto tukiwa watoto.
Mhm. Okay.
Yeah. So
And now tumepata kwamba ulikuwa pale kwa football, you are footballer, and we all know how footballers behave, we all know how footballers carry themselves. Ulikuwa pale kwa entertainment scene, we all know these people, unaona? Pia sisi tuko hapo labda. We all know how. So is there anything that you wish you could have done differently?
a lot of things, but sometimes you just learn and move on.
Mhm.
Unajua kitu ni either it's a lesson or an impact. Kama kitu ijanisaidia, tuseme nikienda kucompete ni lose, I take it as a lesson.
Mhm.
Nasema tu next time, ama next time nikikuwa kwa hii situation I'll do things different.
Mhm.
But sijawahi, life inaenda mbio sana, sina time ya kuanza kupip at the, ni unaangalia tu once, una adjust.
Yeah.
Yeah.
What would you advise an 18-year-old?
Which 18-year-old? Just a random 18-year-old ama dem 18 chali?
Yeah. Both. Unaweza advise hadi madem.
Yeah.
Ebu now I'm 18-year-old.
Hey, I don't know much about life, but kitu nimelearn, kuna ile saying inasema, before you realize your parents were wrong, you have children.
Advice me. Mm-hmm.
No, before you realize your parents were right, you have children who think you were wrong.
All right, yeah. Yeah.
So hizo ndo situation watu tunapitia.
Mm-hmm.
Sikiza wazazi wako, hawakuchukii. Na usipowasikiza hii dunia itakufunza tu. And the world is brutal, by the way, especially kwa madem.
Mm-hmm.
Mistake yako moja inaweza kucost a lifetime.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah. And now, imagine kuna kioo mbele yako, na kwa hii kioo what you are seeing is not you right now. You are seeing your wewe yourself ukiwa 18-year old. What would you tell that guy, that boy?
Good one. If I could take back time, ni kwanza ninge erase all mistakes.
Mm-hmm.
Na hiyo ndo najaribu kufanya kwa watoto wenye tuko nao. Of course hauwezi mpush, but mi nawambianga mistake zote nimemake because it's a mirror of me, right? Ni kama watoto wangu, so yani watoto wangu ni mirror yangu. Mimi I still maintain, in anything you do, sikiza wazazi, stay consistent. And I'm talking because nimemake mistakes along the way zenye maybe ningekuwa far. Sikiza wazazi, stay consistent, don't take things for granted, especially your talent. You lose time every second. So kama sasa hivi venye tuko hapa, hautawahi rudi the same person you are kabla tuanze. So in whatever you do, jua time iko very limited, very limited. And then there is power in unity. Mkishikana, just beautiful things happen. Yeah, especially mkikuwa na good intentions.
Wow. You know, someone once asked me the same question. I can't even remember my answer ilikuwa gani.
So yangu imekuwaje?
Amazing. Amazing. There is one question nilikuwa nimesahau, but just allow me to ask. You are from Kitutu Central, right? If given a chance, let's say, I don't know, hujajua bado utavie nini, but if umevie na ime happen umepita, what will you do to the people wa Kitutu Central?
Kitutu, well, unajua tuko kwa digital era. So na mlinituma huko nje. Nimelearn IT systems, e-commerce, affiliate marketing. Hata hizi YouTube mnafanya. Si tulianza na ndizi, like I said. So there is a lot of money to be made online and it has nothing to do with the government. Actually, tushukuru serikali, Kenya iko na internet everywhere. So kuna pesa kwa mtandao. Kuna courses kama hizi Python, JavaScript, Java, C+. There's a lot of courses zenye zinalipa. Mimi ningepata chance, ningepeleka Kitutu Central ikuwa competitive to the entire world. Niwatafutie jobs abroad, niwaunganishe na hizo AI jobs, data training, they are everywhere. Number two, kuna article writing na hizi jobs zote na e-commerce, they are still there. Na pia kwa sports, connections zenye nimemake hapa nje, I can use that avenue nitafutie watu scholarships. Wenye wanataka kuenda abroad tunaweza watuma while we're here. And then above everything, mimi sijawahi iba. Hiyo ndo kitu nasemanga. Sijawahi.
Are you sure?
Wapi?
Sina
Niko hapa na mwenye aseme sijawahi. Hiyo, that's a factor kwa hizi kura because juzi kuna mtoto pale Kitutu Central alichukuliwa na maji juu bridge haikuwa poa. Tukiambia MCA fix, alikuwa very arrogant. You know? Hizi vitu ndogo ndogo si vitu zinafaa ku happen. Emergency response inafaa kuwa rapid. Vitu kama SACCOs za hakuna, siku hizi hakuna mtu anapeana loan. It's funny. Nimekaa hapa Kenya, it's so hard to secure a loan. Sijui kama inatoka ni shida iko kwa national government ama ni within us, but nobody is giving loans. So how do you even get to grow kama hauko facilitated na gava, haupewi grants, hupewi loans, hupewi hata equipment financing? You know, there's a lot that I can do zenye nimelearn huko nje. I'm not saying that I'm perfect, but kitu najua, mimi si mwizi. So whatever is allocated to us, tunaweza keti kama as a community tupange and then we move forward. But there's so many opportunities zenye hazihitaji serikali and we are already doing it as we speak. Niko na watu wanafanya job hapa. It's just that I'm not in a position to talk about it, but tuko na dispatch services wenye wako hapa, AI data training, article writers, wako tu in Nairobi, wengine Kisii.
Okay.
And we're gonna tuta expand hopefully beyond Kitutu Central, but you know, nitaanza mahali naweza. Yeah.
And now unajua kuna we have had a lot of youths wanakuja, wanaomba kura, wanapewa, but at the end of the day they don't get to fulfill whatever promises they made.
Ni youth mgani hiyo mlipea kufulfill? No, tuambie mmoja because I don't know any youths.
Koranje. Koranje.
Eh?
No, no. No, no.
Ni youth mgani alipe?
No, wait, let me
Okay.
let me. No, I've not mentioned any name. So, do you think youths bado, ama do you feel that youths are distracted, that they can't take over leadership roles?
So number one, I think mi niko hiyo transition ya youth na I'm grown. Na ile experience nimepata hapa nje, mi sina, okay. Nobody has time kuchukua kuiba hii do iko hapa.
Mm-hmm.
Not unless ni mtu, I don't know. There is people, when I look at, like I told you, mi siko hapa kukula do.
Mm-hmm.
Na siko hapa kuchukua do ya mtu.
Mm-hmm.
I just need to create systems that work.
Mm-hmm.
Juu mtu asiposaidia mtu kwa kenyoro, umonto ini nchakoliki. So sitaki huyo mtu anitafute. The only way ni pesa yake itumike vizuri. Mimi, I'm moving back home permanently. Whether I win or lose, but I'm vying to win.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Mimi hiyo losing is not an option. Nikirudi hapa home, I'll do businesses with people, both young and old. This has nothing to do with politics.
Mm-hmm.
You know? Quitting is not an option. Na hiyo ati sijui nikuja kupewa kiti niingie mitini. Sasa hizi viti naingia mitini kwenda wapi? Then
It may happen. It has happened.
niambie Muamerika alikuja, si mnatunyimanga viti wa Amerika. I'm the first one, nataka kubreak hii jinx. Nikuwe Muamerika wa kwanza mna consider kupea kiti. Tukikujanga mnasema huyo ni Muamerika, kula pesa muache ahangaike.
No, I think my area MP was once alikuwa America.
How many times did he vie before you?
One time, imagine akapita.
Anaitwaje?
Honorable Barongo.
Oh, nice.
You see? One time na akapita.
That's nice. Sikujua alikuwa huko, but that's one in a, you know, in a million.
Mm-hmm. Okay, I wish you all the best to come 2027. But when ukishaamua ni kiti gani unataka kuvie, make sure you let us know.
Yeah, most definitely.
Yes, guys, tutakuja again wakati ameshakaa chini na watu wake, wamekubaliana, wameelewana na wamejua ni kiti gani, ni kiti itamfaa ni gani. We will come here na ataweza kutueleza. So any final words that you have to say?
Thank you for having me.
You're welcome.
Thank you Inside. Sorry, thank you Inside Out, and thank you Otta Studios.
Inside Out. Yeah.
You know, I wish you guys well, and I hope to see you next time. Yeah, it's been fun.
Thank you.
Asante.
Thank you. Guys, that has been amazing. It's been amazing. That was Nelson Matoke pale kwenye mtandao ambaye anajulikana kama Shujaa Nelson Matoke. Kama uko na maswali mengi, maybe kuna watu wa kutoka nyumbani Kitutu Central ambao wanataka kumuuliza anything, you guys, I hope your Facebook iko free, wanaweza kuuliza maswali pale ndo wajue mheshimiwa wao mapema. Amekubali, amesema mnaweza ingia pale kwenye Facebook mweze kumuuliza maswali na atawajibu. And guys, let me just tell you something. It's now time for us the youths to make a change. Ile kitambo tulikuwa tunaambiwa we can make a change, we used to take it as a joke, but this is the right time for us to make a change. Make sure the decision that you make ni the right decision. Na vile amesema pia ametueleza hapo mambo mingi tatu, na wale wote mlikuwa mnataka kupata uhondo, stories zenye mlikuwa mmetuma mnataka tumuulize, I hope mmepata majibu. Until the next time guys, this was Inside Out. I'm your host Jesare, ama ukipenda you can call me your typical village girl. Bye.
Thank you.